Kwingineko, wanafunzi 25 wa shule ya upili ya Mama Ngina Kenyatta iliyoko katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, mapema hii leo walipelekwa hospitali baada ya kukumbwa na maumivu makali ya tumbo pamoja na kutapika na hata kuendesha. Hii hapa taarifa kamili na Kamchemeza.
Mwendo wa saa 4 asubuhi ya leo tayari basi hili lilikuwa limeshawasili katika hospitali hii ya Langalanga. Wanafunzi wanaoshuka wakionekana kuwa na maumivu sihaba. Kulingana na naibu mkurugenzi wa afya kaunti ya Nakuru, Daniel Wainaina, dalili walizokuwa nazo zimewalazimu wahudumu wa afya hospitali hii ya Langalanga kuwasaidia hata kutembea.
We have looked at them and none of them has met the case criteria for cholera. We've also done lab test, a rapid test that has showed that the results are negative. So we are dealing with a case of food poisoning.
Na hapo basi kila mmoja alipokea dawa kwa matibabu ya sumu ya chakula angalau wapate afueni.
But we are happy that the school management took the initiative and brought the students to hospital in time. And we are also happy because the wananchi are sensitized enough, and whenever there are cases of diarrhea, they rush to our facility.
Kufikia sasa kaunti ya Nakuru imeripoti kesi 207 za maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu huku 16 wakiaga dunia, huku eneo la Rongai ambako shule hiyo ipo likirekodi kesi 40 bila vifo vyovyote. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.